Huyu jamaa kuna sura mbaya kama roho yake. Huyu jamaa nyeusi kama roho yake. Huyu jamaa nyeusi kama maka, nyeusi kama usiku. Paka usiku na complain, kwa nini wewe nyeusi? Huyu jamaa kila siku anadai mtoto ya Mavimavi, sijui mtoto wa Maumau. Yeye baba yake hakupewa shamba, baba yake alikuwa muoga. Hakupata shamba. Ndio maana kuna chuki na family ya Kenyatta. Mbona huyu jamaa anajiita Gachietha Gachagua, kijana wa Maumau, kijana Mavimavi, hakuna chuki na Kenyatta family? Kwa nini Gachagua kuna chuki na Kenyatta family? Baba yake si alikuwa ni mtu wa Maumau bila anatuimbia kila siku, kwa sababu hiyo ndio imekuwa choirs. Akienda bedroom na bibi yake, baba yangu mimi ni mtu wa Maumau. Akikuja kwa public, mimi ni mtu Maumau. Anagani wa Kenya nakula Maumau. Maumau ni wewe na familia yako ndio benefit. Hakuna Mkenya yote alibenefit kwa Maumau yako. Kwa sababu gani? Kila eneo walikuwa na watu wao wanajipigana juu yao. Na wacha nikwambie kitu Gachagua, kama uko na issue na Kenyatta family, so face them man to man, woman to woman, strong man to strong man. Mbona unakuja kwa social media unaongea negative, unaongea stupid, unaongea nonsense? Kama uko na issue, walikunyang'anya shamba ya baba yako, ende mwambie boss, uninyang'anya shamba ya baba yetu, kwa sababu kulingana na hii Twitter yako kuna kitu wewe kila kitu unajibu. Kwani wewe ni mwanamke? Kila kitu unaongea juu yake, kwani wewe ni mwanamke? Gachagua, wewe ni mwanamke? Kila kitu unaongea juu yake, wewe ni mtoto? Gachagua, kila kitu unaongea juu yake, wewe ni KE. Gachagua, kila kitu unaongea juu yake, wewe ni KE. Nauliza ya tatu, Gachagua, kila kitu wewe unaongea juu yake, mtu akisema hivi unaongea juu yake, wewe ni KE. Nauliza wa nne, Gachagua, kila kitu wewe unajibu, kila kitu unaongea juu yake, wewe ni mwanamke? Nauliza tena Gachagua, kila kitu mtu akisema, mtu yote unajibu, wewe ni mwanamke? Hauna kazi ya kufanya? Uko na mdomo ya kujibu watu na hauna mdomo ya kufanya kazi. Uko na mdomo ya kujibu watu, hauna mdomo ya kuunganisha watu. Gachagua, you are talking too much na unafanya nothing. Gachagua, you are empty debe making a lot of noise. Gachagua, you are empty debe making a lot of noise. Unaongea nyingi na unafanya hakuna. Meno yako na mdomo yako inakuwasha sana, unaongea sana. Kama uko na issue familia Kenyatta, wafuate. Kwani hujui pale unaishi Gatundu? Kwani hujui? Kama walikunyang'anya shamba, wewe ni mtoto wa Maumau, enda wafuate huko. Usitangazie sisi wa Kenya Maumau. Maumau inatusaidia na nini? Kwani kuna Maumau ilikuwa Nyanza? Kwani kuna Maumau ilikuwa Coast? Kwani kuna Maumau ilikuwa Rift Valley? Kwani kuna Maumau ilikuwa Northeastern? Kwani kuna Maumau ilikuwa Western? Usitulete bullshit, stupid nonsense, ujinga ya Maumau. Alafu unaandika tweet hapo. Hiyo tweet umeandika ni ujinga. Twitter ameandika hapa, anasema hivi: DP Watchman, DP DO Gachagua au Gachietha ask Mama Ngina to surrender Kenyatta land to freedom fighters. Sikia tweet ameandika hapa, na hii tweet ni Citizen tumepost kwa sababu ni mdomo yake aliongea. DP Gachagua asks Mama Ngina to surrender Kenyatta land to freedom fighter. Freedom fighters. Anamwambia mwambie Mama Ngina, mama the first lady of Kenya, awache nini mashamba ya bwana yake kwa wale ambao walipigana. Sasa nyinyi ulikuwa unapigana juu ya Maumau ya nini kama huna mashamba? Si ulikuwa unafanya kazi ya ujinga basi. Lengo ya Maumau kwa Mount Kenya nini? Si wazungu atoke ubaki na shamba yenu. Ndio maana wacha nikueleze, ndio maana sisi, ndio maana Wajaka wanapenda Raila. Raila wako nyang'anya shamba, baba Raila wako nyang'anya shamba. Nyinyi mmenyang'anywa.